Bwana, tunaye hapa miongoni mwa watangazaji nguli kabisa kwenye michezo Tanzania, Musa Kawambwa, ambaye yeye Musa Kawambwa unapata kumsikia kwenye U Live pale kwa upande wa radio. Frequency atatupa mwenyewe na mambo mengine atujazia mwenyewe, lakini tunaye hapa Mabibo, tumekutana naye kwenye masuala ya ngumi, lakini sisi tutakatujadili kidogo kuhusu michezo. Bwana Musa Kawambwa, kwanza umependeza sana.
Nashukuru sana.
Bwana, kizuri ni kwamba wewe ni nguli kwenye medani ya utangazaji, hususan mchezo wa soka. Kwa namna ulivyotazama timu zetu mbili hizi za klabu ya Simba na Yanga ambao wao wanatuwakilisha kwenye mashindano ya kimataifa, Simba klabu bingwa barani Afrika makundi, Yanga shirikisho Afrika makundi. Michezo miwili ya kwanza Simba akapoteza yote, Yanga akapoteza mmoja, akashinda mmoja. Wanakwenda ugenini. Jumamosi Simba atakuwa Uganda dhidi ya Vipers, lakini Jumapili Yanga atakuwa Mali dhidi ya Real Bamako. Kwa tathmini yako unaziona wapi hizi Simba na Yanga kwenye mashindano ya Afrika?
Ukitazama michezo yao ya kwanza ambayo pia walicheza ugenini, mchezo wa kwanza ambao Yanga alicheza na Monastir kule Tunisia akafungwa magoli 2-0. Performance haikuwa mbaya, matokeo yalikuwa mabaya. The same kwa Simba alivyocheza na Horoya ya Guinea, performance haikuwa mbaya, ila matokeo ndo yalikuwa mabaya kwa sababu wote wawili walipoteza. Huyu alipoteza 2-0, mwingine akapoteza bao 1-0. Kuna kitu cha kujifunza katika michezo ya ugenini. Michezo ya ugenini hauhitaji kumiliki sana mpira. Yaani unaweza ukaachiwa, yani kwa timu zinazofahamu, Monastir walimwachia Yanga, wakaambia Yanga miliki mpira alafu sisi tutakufunga magoli. Wakafunga magoli mawili haraka haraka, possession Yanga 60, Monastir 40. Ukija kwenye takwimu hiyo, watu wengi wanafikiria kwamba ukimiliki mpira sana ndo una uwezo wa kushinda. Njoo kwa Simba. Simba waliupiga mwingi sana Horoya. Nafasi ambazo walizitengeneza John Raphael Bocco na washambuliaji wenzake walishindwa kuweza kuziconvert kuwa magoli. Kwa hiyo ndio maana nasema kuna kitu cha kujifunza. Hawawezi kurudi na the same same performance waliocheza ugenini katika michezo hii tena ya ugenini weekend hii. Kwa hiyo nini ambacho natarajia kwa Simba ambao anakwenda kucheza na Vipers? Simba imeonekana iko gonjwa kwenye swala zima la kufunga ama nafasi ambazo wanazitengeneza kuzigeuza kuwa magoli. Na ndio makelele ya mashabiki wao ambao wanayapiga. Wanataka washambuliaji wafunge. Wanamtaka John Raphael Bocco afunge, wanamtaka Kibu Dennis afunge, wanamtaka Pili afunge, Baleke afunge. Kwa hiyo as much as they created those chances, yani hizo nafasi watakazozitengeneza wazigeuze kuwa magoli. Kwenye michuano hii upate nafasi nyingi sana, hasa ukiwa ugenini. Utatengeneza nafasi moja mbili, ukijitahidi tatu ugenini. Katika hizi tatu weka hata moja kambani, na ndio maana matokeo mengi yanakuwaga 1-0, kwa sababu wewe hukutumia nafasi ambazo umezitengeneza. Wanakwenda kukutana na mpinzani ambaye kwangu mimi nasema tu sio mgumu sana kwa kile ambacho nimekiona. Alifungwa 5-0 na Raja, akatoka sare nyumbani kwake na Horoya. Kwa hiyo Simba wana msuli wa kuweza kumenyana na Vipers. Simba ndo timu ambayo imekuwa mwakilishi wa ukanda huu wa Afrika Mashariki kwa muda mrefu, wanafika robo finali, timu nyingine zote zinakuwa hata hazijafika au hazijashiriki nyinginezo. Kwa hiyo kwangu mimi nampa edge Simba, ingawa anakwenda ugenini, lakini ugenini kwenyewe ni Uganda. Yaani mentality inatakiwa iwaingie wachezaji kwamba wao ni wakubwa kuliko Vipers, no doubt. Simba ni wakubwa kuliko Vipers. Waende wakacheze kikubwa kama walivyowahi kucheza kwenye michezo ya ugenini. Walicheza na AS Vita wakashinda goli la Chris Mugalu, si ndio? Walikwenda wakafungwa goli 1-0 na Al Ahly, lakini performance ilikuwa ni kubwa zaidi. Wajaribu kukumbushia zile performance za ugenini ambazo waliwahi kushinda. Uganda, Kenya kwenye ligi za Tanzania, kwenye ligi ya Tanzania wako chini. Lazima tukubaliana hiyo. Rwanda, sijui Burundi, wote wanaheshimu ligi ya Tanzania. Kwa hiyo wakaonyesha ule ukubwa wao wakijua hii ndio mechi ya do or die, kwa sababu Simba akipoteza mechi dhidi ya Vipers, tusiongee uongo, kuvuka kwenda hatua ya robo finali itakuwa ni miujiza ya David na Goliath. Yaani ni ngumu sana itakuwa Simba akipoteza mechi ya Vipers kutinga hatua ya robo finali. Kwa hiyo hii ndio mechi yao ya do or die.
Kwa Yanga.
Kwa upande wa Yanga, unajua Yanga tayari wana kitu mfukoni eh? Kwa sababu Simba tunayemzungumzia hapa alikuwa aamini hana kitu, hana sifuri. Yanga ana kitu mfukoni, lakini kundi lao liko tricky nalo. Monastir ana pointi 4, nafasi ya pili pale ipo TP Mazembe ambaye analingana alama na Yanga, wote wana 3-3, lakini Mazembe amefunga magoli mengi kuliko Yanga.
Poa poa. Circle, circle, balance, circle, circle, balance, balance, circle, circle, balance.
Ukija kwa upande wa timu ambayo inashika mkia ambao wanaenda kukutana nao Real Bamako, nao pia wana alama. Kwa hiyo hii ndio maana nasema kundi la Yanga liko tricky kidogo. Kila kitu kitakuwa kinategemea nani ambaye atapata ushindi katika mchezo huo.
Yes, tuko Las Vegas, ngumi imenyoka Februari 24, lakini mchezo wenyewe utakuwa siku ya Ijumaa pale Ubungo Plaza kuanzia saa 1 usiku.
Endapo Yanga wakipata japo sare dhidi ya Real Bamako, watakuwa wana kitu kikubwa sana cha kurudi nacho katika dimba la Benjamin Mkapa, kwa sababu itakuwa ni back to back.
Hii ni kwa udhamini mkubwa kabisa, sio mwingine Bali ni Kemon
Wanacheza na Real Bamako afu wanarudi tena kucheza na Real Bamako. Kwa performance walioonyesha Yanga dhidi ya TP Mazembe, unapata feelings kwamba wameamua sasa hivi kwa Mkapa hatoki mtu.
Promotions, lakini vile vile tuko nao Robi One Pharmacy, vile vile Kevin.
Wameamua kwamba wachukue alama zote tatu ama zile tisa kwa ujumla wake katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo wakipata sare na Real Bamako afu wakija wakipata ushindi katika dimba la Mkapa, Yanga watakuwa tayari wana alama 7, alama ambazo watahitaji alama 3 nyingine ili wafike katika hatua ya robo finali bila hata ya kujali nadhani matokeo ya timu nyingine, sababu unapata picha kati ya Casablanca, I mean, sorry, kati ya Monastir na TP Mazembe ama Mazembe na Monastir, lazima kuna mtu atadondosha alama.
Kama unajijua wewe ni bondia, njoo sehemu sahihi ya kukaa hapa mbele hapa. Kwa kama wewe ni bondia, upo kwenye gari au uko kwenye gari au upo sehemu nyingine yoyote ile, sogea karibu, kuna maeneo yenu maalum ya kukaa.
Kwa hiyo Yanga yeye angalie tu walau akatafute sare. Ngaje kwa wachezaji kama wale najua watataka kwenda kupata ushindi, kwa sababu unaambiwa aim high, unatakiwa aim high ili ukidondoka upate sare.
Sasa hivi bondia,
Ila ile kufungwa na Bamako inaweza ikawavuruga sana, kwa sababu wakifungwa na Bamako, Bamako atafikisha alama 4. Mazembe na Monastir sana sana utakachoombea ni kwamba mmoja wapo apoteze, lakini asitoke sare. Wakitoka sare, kila mtu huyu atakuwa na alama 5, huyu atakuwa na alama 4. Kwa hiyo Young Africans atajikuta katika wakati mgumu sana, but nilipata bahati ya kwenda na Yanga Tunisia na nikaona namna ambavyo kiu yao ilivyo kwenye mashindano ya safari hii, licha kwamba walipoteza mechi ya kwanza, lakini unaona wana kiu kikubwa kwa sababu wanaambiwa ndio mshakuwa mabingwa wa ligi kuu tena unbeaten. So what? Kuna swali ambalo linaulizwa, so what? Mbona hamjafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa? Kwa hiyo wanajiona kabisa wana deni, wachezaji, uongozi wanajiona wana deni la kufanya kitu kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Unajua unatengeneza keki nzuri hivi, alafu ikikosa ile icing, yani ukikosa ile ice ya juu inakuwa kama vile sio keki. Kwa hiyo mashindano ya kimataifa ndo wanasema icing ile kwenye keki ikiwekwa pale keki inakuwa ni bora zaidi. Yanga wana target ya kuchukua tena labda ubingwa wa msimu huu, ile back to back NBC Premier League, lakini kama hawatofika robo finali kidogo nadhani inaweza ikawafanya wawe down kwenye michuano ya kombe la shirikisho, kwa sababu malengo ya msimu yalikuwa ni kufanya vizuri kwenye ligi ya mabingwa, lakini wakafall wakaingia kwenye kombe la shirikisho.
Hivi Musa, nini ambacho kimekuwa changamoto kwa Simba msimu huu ambao watu tumekuwa tukiwasifia wana uzoefu na mashindano, lakini tayari michezo miwili wameangusha alama 6?
na kama umekaa maeneo haya na unajua wewe si bondia, tunakuomba uwapishe mabondia ndio wakae. Mabondia jamani, sehemu yoyote ambayo unakuwa umekaa eneo.
Hebu subiri. Sasa hapa naona kama wanataka kusema mabondia sijui.